Nimekutoa ujue. Unamchekea nani? Nimekutoa.
Kuna hili sakata la Harmonize pamoja na Ibra. Sakata hili limeendelea kupamba moto baada ya Ibra na Harmonize kuweza kuhitajika BASATA, lakini aliyeweza kuingia BASATA, aliyeweza kufika BASATA alikuwa ni Ibra. Ibra alifika BASATA pale, lakini Harmonize hakuweza kufika BASATA, na hii ikaweza kuzua gumzo kwa waandishi wa habari. Watu wengi sana walibaki wakishangaa, vipi mbona Harmonize hajaweza kutii wito wa BASATA? Na mwisho wa siku sasa mambo yamezidi kwa mambo mtandaoni. Ukiangalia hata siku ya jana mtandaoni pamechangamka kweli kweli. Harmonize aliweza kujibizana na Diamond. Naweza nikasema ni kumjibu kwa sababu Diamond hakuweza kumjibu yeye, lakini Harmonize aliweza kujibu majibu ya shit kwa Diamond Platnumz, na pia aliweza kujibizana pia na Ibra. Hivi ndio vitu ambavyo vinaweza vikaendelea mtandaoni na wengi wamekuwa na sintofahamu. Kuna watu ambao mwanzo walikuwa wanaamini kabisa hii inaweza ikawa kiki, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda inaonekana kama si kiki na ni issue ya serious kabisa, lakini bado kuna wengine wamebaki kuwa na msimamo wao na wakiamini kwamba bado ni kiki. Ukiangalia Ibra akiwa na posti hata chochote kile, hii ngoma yake Copy and Paste ni kama anaiboost namna fulani hivi kutokana na haya yaliyokuwa yanaendelea. Cha kwanza kabisa, kwa nini mimi naweza nikasimama na wale ambao wanasema hii ilikuwa ni kiki? Ibra aliweza kuposti. Ibra siku ya kwanza kabisa anazungumzia kuhusu 1 billion. Ilikuwa ni siku ambayo kuna shughuli ya Kajala na Marioo, kwa maana ya kwamba mtoto wake Amara ilikuwa ni birthday yake, na watu walikuwa wakifuatilia shughuli hiyo. Kama Harmonize aliweza kuwepo katika shughuli hiyo, na wengi walitamani sana Harmonize aweze kurudiana na Kajala siku hiyo, na wengi wakawa wako makini kabisa, wako mtandaoni, na ndio siku ambayo Ibra aliweza kuposti hii issue. Mwisho wa siku tunaona tena Ibra akatuambia kwamba sio 1 billion inahitajika, ni kwamba alitaka kumtibia mama yake. Mama yake alikuwa ni mgonjwa, kwa maana hiyo pesa Tanzania waliochanga ilienda kumtibia mama yake. Bado ikaendelea kuwa gumzo, na wakati huo yeye haachi kuposti ngoma Copy and Paste, ikawa inaendelea kuzua gumzo, na siku zinavyozidi kwenda mambo yakazidi kuwa mambo. Hii ngoma ndo kama inazidi kunoga mjini, watu wanaifuatilia zaidi, kwa sababu kila posti ambayo Ibra anaposti lazima aweke hiyo ngoma, na hata watu ambao wakiwa wanazungumzia issue ya Harmonize na Ibra. Kama nakumbuka kuna swala ambalo Ibra anatuambia kwamba kuna siku alienda kumuomba Harmonize pesa ya kodi, alimwambia kodi imeisha, Harmonize akamuita chumbani, na issue sasa ndio ikawa imetrend zaidi, ikafanya na hii ngoma iweze kutrend sasa hivi. Tukamwona hata Diamond Platnumz akaposti picha yake Instagram na akaweka ile ngoma ya Copy and Paste. Kitu hichi sasa kikasaidia kuweza kuiboost nyimbo hii. Watu wengi sana waliweza kumiminika kule nchini Instagram, wakaingia Insta kule nchini YouTube, waliingia YouTube kwa wingi baada ya Diamond kuweza kuposti. Na kabla Diamond hajaposti hiyo post Copy and Paste, Ibra alikuwa na viewers 300,000 ndani ya siku 11, alikuwa na viewers 300,000 kwenye hiyo video ya Copy and Paste. Lakini baada ya Diamond kuweza kuposti, Ibra ameweza kuwa na viewers 400,000 na kuelekea 500,000 kwa sasa. Ina maana baada ya Diamond kuposti watu wengi sana walikimbia kule mjini YouTube kwenda kufuatilia ngoma hiyo. Ina maana hii ngoma, sakata hili laibusti sana ngoma hii inakuwa. Na hichi kitu ambacho kinafanya mimi na baadhi ya watu tuamini kwamba hii ni program maalum, yani ni issue maalum ambayo imeweza kupangwa kwamba waweze kuiboost hii ngoma, na hakuna Ibra anaweza kuondoka pale Konde Gang, lakini ni kuiboost ngoma ambayo tayari ilikuwa imeshaandaliwa, lazima ipushiwe kwa nguvu zote, na ni energy ambayo wanaitumia kuiboost hii ngoma. Mwisho wa siku hata Harmonize basi hata kuweza kufika, ina maana kwamba kuna drama ambazo tusipozigundua vizuri tunaweza tukaamini kwamba hii ni sakata ambalo laendelea kwamba ni ukweli. Ukiangalia maoni ya wadau hapa wanasema kwamba sio na kuombea msamaha, usijione uko sahihi. No, una makosa makubwa sana. Kwanza tambua, ukisaini mkataba kwenye kampuni hakuna huruma. Ukitaka kutoka lazima uvunje kisheria, otherwise usubiri uishe kwanza. Ulitakiwa ujifanye mjinga, uwe mpole kwa Harmonize, kumuomba kutoka akuachie kila kitu bila kinyongo, na ilikuwa rahisi sana. Ndio maana Konde alikutumia mpaka 100,000. Hapa ndio ulitakiwa ucheze karata yako vizuri, uwe mjinga kwa muda tu, ila ni utoto na washauri waliokuzunguka wamekupoteza.
Nafurahi nao unafanya vizuri na unaimba, ukubwa wako unaonekana. Huu mgogoro ulianzisha utaweza kukupoteza kama ukikosa kusimama imara. Ulichokifanya kumdhalilisha Harmonize umekosea 100%. Kubali kosa, omba msamaha. Tena huenda na sisi tunavyokuombea, huenda kaka kakunjua roho. Hiyo bilioni 1 hata ujichangishe vipi huwezi kulipa, tayari ushamkwaza. Wewe ndio una shida, jishushe kwa faida ya kipaji chako. Huwezi pata msaada bila kujishusha, na kuna mikataba ya kampuni iliyopo kisheria. Hayo ni maoni ya watu waliweza kuingia katika peji ya Ibra kumshauri, lakini Harmonize aliweza kurushiana madongo na Diamond Platnumz, ndio mambo yanaendelea na inafanya hii ngoma kuweza kunoga zaidi. Baada ya Harmonize Diamond kuweza kuposti nyimbo ya Copy and Paste, Ibra naye akaweza kureply, akaposti akasema kwamba babu, shukrani sana, mchango wako ni muhimu. Akataja namba ya kuweza kulipia ambao ni, na akataja account number hiyo hapo, jina ni Mkwawa Tech, ili aweze kulipa mchango wake. Kwa maana hiyo bado Ibra anaendelea kuchangisha, lakini ukiangalia ni vitu kama masiara fulani hivi. Harmonize serious kabisa akamlipia tena katika kufanya donation. Harmonize naye akalipia 100,000 kwamba amemsaidia kama brother. Unaona kuna game fulani inaendelea na Ibra naye akashukuru. Ukiangalia ni kama mzamzai hivi unaendelea, lakini mwisho wa siku hebu acha tuone. Lakini mimi naweza nikasema kwamba hii inayoendelea ni kiki kuweza kumpush dogo Ibra aweze kufika sehemu ambako alikuwa anatamani, kwa sababu alikuwa amepoza kitu fulani hivi. Ukiangalia magoma anayoachia sasa hivi ni makali, lakini yakaa hayaendi, yani ngoma ni kali lakini haziendi. Walichokifanya ndo hivi. Kama unavyojua Bongo huwezi ukatrend bila kufanya vitu kama hivi, lazima kuwe kuna madudu madudu, mauza mauza ambayo yataweza kufanya watu waweze kukufuatilia, na nafikiri ndio hicho ambacho amekifanya hapa. Mambo yanazidi kuwa makubwa. Yaani unaweza kusema Ibra kwa sasa ana trendi. Wewe kwa maoni yako hapa, unafikiri huu ni mchezo wanatuchezea ili ngoma iweze kwenda mjini, ama ni kweli Harmonize anahitaji 1 billion ili Ibra aweze kuondoka Konde Gang? Mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.